Mjadala wa uchaguzi wa serikali za mitaa bado haujapoa kufuatia kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea. Kwa sasa wagombea hao, kwa mujibu wa ratiba ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, ni uwasilishwaji wa rufaa zao kwenye ofisi ya wilaya ili kutoa uamuzi. Huku Mtwara, baadhi ya wagombea wilayani Tandahimba huenda wakashindwa kufikisha rufaa zao katika ofisi za kamati ya rufaa za wilaya kutokana na kukosa fedha na muda ulioongezwa wa kupokea rufaa hizo kufikia tamati.
Tumechukua taratibu zote za kuweka pingamizi, lakini pia tumechukua hatua za kukata rufaa kwa kamati ya rufani wilaya, ndipo wanashughulikia. Mpaka sasa tumewasilisha rufaa zinazofikia 400. Baadhi ya wagombea washawasilisha rufaa zao na wengine wanashindwa kufika kwa sababu ya jiografia ya umbali na nauli kutoka kwenye kata kufika wilayani kukata rufaa. Baadhi ya wagombea wetu mpaka leo hawajarejeshewa fomu kwa maana nakala zao hata baada ya teuzi, na bado wasimamizi wa uchaguzi wamefunga ofisi.
Mapingamizi yapo machache, sio mengi. Kamati ya rufaa inashughulikia.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Dr. Frederick Shoo amesema serikali imefanya jambo jema kuongeza muda wa kushughulikia rufaa hizo.
Tunaomba masuala madogo ya kiufundi yasitumike kama sababu kuu ya kuwaengua wagombea ili kutoa haki sawa kwa wagombea wote. Kwa kuzingatia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunahimiza wasimamizi na watendaji katika ngazi zote kuzingatia maelekezo hayo bila hila na kwa weledi mkubwa, hasa kwa kuzingatia zile R4 za Mheshimiwa Rais wetu.
Katika hatua nyingine, Dr. Shoo amewataka wananchi na vyama vya siasa na serikali kuhakikisha wanazingatia usawa na haki kwenye kampeni za vyama vyote.
Tunahimiza kwa mamlaka na vyombo vyote vinavyohusika kutoa wigo sawa kwa vyama vyote vya siasa vinavyogombea kufanya mikutano yao kwa uhuru na usawa bila kubugudhiwa au kubaguliwa. Tunahamasisha vyama vyote vinavyowania nafasi za uchaguzi kuweka mawakala waadilifu katika kusimamia zoezi zima la upigaji kura, kuhesabu, kujumlisha na kutangaza matokeo ili kuepuka sintofahamu baada ya uchaguzi na kutupiana lawama.
Toka kutangazwa tarehe tu ya kuanza uchukuaji wa fomu, maandalizi ya kuchukua fomu, basi ofisi ya msajili tayari ilishapeleka wafanyakazi katika maeneo yote ya Tanzania ambao wanakwenda kukaa na vyama vya siasa katika vijiji na mitaa kuwaelewesha namna gani ya kufanya kampeni zao kistaarabu na kueleza makatazo ambayo hayaruhusiwi wakati wa kampeni na vitu gani vinaruhusiwa wakati wa.